Vifaa vya maji vyenye thamani ya shilingi milioni 516 vimechomwa moto na watu wasiojulikana. Vifaa hivyo vilipelekwa kijiji cha Likuyu Seka Maganga, wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa mradi wa maji unaojengwa na kampuni ya Elegance Builders kwa gharama ya karibu shilingi bilioni 5. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Mradi wa maji unayojengwa hapa na kampuni ya Elegance Builders kwa gharama ya bilioni 4 milioni 915. Mradi huo umepata pigo kubwa kwa kuchomwa vifaa vyake vyenye thamani ya shilingi milioni 516 na watu wasiojulikana. Sofia Kizigo ni mkuu wa wilaya ya Namtumbo, amefika katika kijiji hicho kuwaomba wazee wapige kura ya siri kubaini aliyehusika na tukio hilo.
Kiukweli mimi sijaje kuwasikiliza wala sitaki mtu hata mmoja aongee, sababu mmechoma mara ya kwanza, nimefuatilia, mkaona haijatosha, mkaamua kuchoma tena. Mimi nimekuja kupigisha kura kwa sababu hakuna mwenye mamlaka ya kufanya hivyo zaidi yangu.
Na kama watapatikana kuwa wahalifu, serikali ilitakiwa ichukue hatua zake.
Inaonekana mtu huyu ni muuaji, ni muuaji huyu, anaweza kutia sumu hata kwenye tengi lenyewe la maji.
Mradi huo kwa sasa upo kwenye muda wa nyongeza baada ya mkataba kukoma mwezi wa 11 mwaka jana.
Kwa tumalize Machi mwaka huu, tulileta vitu vyote vya kumaliza kazi, iwe sola, kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni pampu tu, lakini sasa iteketeza vile vifaa vyote vya ujenzi wa vituo, mita zote, koki.
Kutoka katika kijiji hiki cha Likuyu Seka Maganga wilaya ya Namtumbo, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.